Watao waambatane na Mheshimiwa Rais wakiwa wanakuja kwenye eneo la kuweka jiwe la msingi: Waziri wa Ujenzi, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mkurugenzi Mkuu wa TRC, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Miundombinu, Mwenyekiti wa Kamati ya Ufundi Engineer Patrick Mfugale, mbunge mwenyeji, Meneja mradi Mwanza Isaka pamoja na mkandarasi CCEC. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla hujafanya tendo la uwekaji wa jiwe la msingi, iko itifaki yake katika eneo hili. Nimkaribishe Mkurugenzi Mkuu wa TRC Masanja Kadogosa aweze kutupitisha katika itifaki hiyo.
Unaisoma Amsterdam.
Mkurugenzi Mkuu, karibu.
Mheshimiwa Rais, tukio hili la uwekaji wa jiwe la msingi, hapa tuna majina. Kwanza jina la kwako Mheshimiwa Rais ni la kwanza, lakini kuna jina la makamu wa Rais Dr. Mpango, kuna jina la Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini vile vile Mheshimiwa Rais nilitaja wakuu wa vyombo vya usalama na wenyewe majina yao yako hapa kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanaoshiriki. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais kuna waziri wangu sijamsahau, lakini na katibu mkuu wetu, waziri wa fedha na katibu wake mkuu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais tumeweka mkandarasi, tumeweka wakuu wa mikoa, tumeweka wajumbe wa bodi wa TRC. Mheshimiwa Rais tumeweka vile vile mwenyekiti wa miundombinu, lakini tumeweka na majina ya management ya TRC na bodi nimeshawataja tayari. Lakini Mheshimiwa Rais ni kuwakilishi tu kwa sababu tungeweza kuweka watu wote, lakini tumeweka tu hii baada ya miaka 100 atakayekuja kufungua hapa basi watajua kwamba Mheshimiwa Rais wakati ule alikuwa ni nani na huu ujenzi ulisimamiwa na rais yupi. Kwa hiyo tumefanya hivi katika uwekaji wa majiwe ya msingi yote. Tuliona tradition hii tuiendeleze huku Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais
Hii treni inakwenda na umeme.
ndio.
Naomba weka waziri wa nishati.
Ndio Mheshimiwa Rais, basi tutaweka.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana. Kwa Mheshimiwa Rais nafikiri tutalifanya tukio hapo, tutamuongeza waziri wa nishati wakati tutakapokuwa tunafunika hapo Mheshimiwa Rais.
Okay. Haya.
Kwa hiyo kwa kuweka hapo alafu utafunga.
Okay.
Kwa Mheshimiwa Rais ni kuweka hapa ni kazito kidogo.
Okay.
Inawekwa hapa, bado ungeshika kidogo hapa. Kwa hapa tutaweka simenti, tutakuja kufunika. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa maagizo ya kuongeza waziri wa nishati.
Kwa hiyo tuna portray.
Yes, tutaportray tu. Tulikuwa na simenti ya kuweza kuweka hapa na kusili kabisa hapa juu. Hatutaweka simenti, hatutaweka simenti. Hatutaweka simenti.
Hatuweki simenti kijiko.
Basi leta kijiko kwa ajili ya demo. Oh, sorry. Okay, sawa.
Tumeshaweka hili hapa, tumeshaliweka. Haya, tunalisili.
Tutakuwa na kifuniko hapo Mheshimiwa Rais. Kifuniko kwa ajili ya
Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa ya sehemu ya Mwanza Isaka. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakuomba sasa tusogee kwenye eneo hili uweze kupata maelekezo ya jinsi reli hii itakavyojengwa, na nitamkaribisha tena Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Reli Tanzania Masanja Kadogosa atoe maelezo.
Mheshimiwa Rais, haya ni maelezo mafupi tu katika ujenzi wetu. Tutaanzia hapa Mwanza ambao tutaingia kwa hii tutaingia mpaka kwenye bandari yetu.
Najua Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Dar es Salaam tulikuwa na shida kidogo, lakini kwa upande huu tumeamua kwamba tuwe na mkataba ambao tutaingia mpaka kwenye bandari.
Huku si moja tu au zinaingia ngapi?
Tutakuwa na South Port, lakini kuna North Port kwa kule upande wa abiria na kwenye tutafika kule. Kwa Mheshimiwa Rais, hapa kutakuwa na station kubwa, lakini tutakuwa na station nyingine hapa Fela.
Fela ndio hapa.
Ndio hapa tulipo sasa hivi. Kutakuwepo na Matale, kutakuwepo na Bukwimba, kutakuwepo na Malampaka ya Simiyu, kutakuwepo na Seke, kutakuwepo na Shinyanga, kutakuwepo na Bukene, kutakuwepo na Isaka.
Okay. Kwenyewe.
Isaka hapo tutakuwa na station kubwa kwa sababu ya kwenda Rwanda, tutatumia vile kwenda Rwanda. Kwa mabasi yanaweza kana naishia hapa, watu wanachukua treni kuja kwenda Dar es Salaam. Lakini tutakuwa na station nyingine kubwa kwa Shinyanga kimkoa. Tutakuwa na station nyingine kubwa hapa Fela. Tutapendelea kidogo kutokana kwamba watu wa kwenda Geita na Bukoba hawahitaji kwenda mpaka Mwanza kule. Unaweza kashukia hapa mabasi yakawachukua kwenda kule. Lakini tutakuwa na station kubwa sana kwa Mwanza.
Okay.
Ya Mheshimiwa Rais, huu ni muonekano tu wa treni yetu itakavyokuwa. Haya ni maeneo halisia.
Comparison hii na hii.
Yes. Hii ni ya kwetu ya zamani ambayo iko pale na hii itakuwa ya kisasa. Hii ni concept bado ya designing ya station yetu itakavyokuwa, lakini tuta design baadaye vizuri zaidi, na tungependa kama Mheshimiwa Rais unakumbuka wakati wetu tukwambia station za kule tumedesign kwa zile za katikati zina vilemba vya mama.
Tradition.
Ndio. Kuona huku katika design yetu tutajua kitu ambacho kina represent maeneo haya. Mheshimiwa Rais, hii hapa inayofuatia ni muonekano wa madaraja. Huu ni mto halisia kabisa wameuchukua, lakini tutakavyovuka mto ule. Mheshimiwa Rais, naomba tusogee kwa mbele kidogo hapo. Mheshimiwa Rais, hivi ni viwango vya ujenzi ambao nilikuwa nakuelezea. Hizi ni tunazungumzia sitakuwa na station ngapi, underpass, nafikiri Mheshimiwa Rais nimekuelezea yote haya hapa. Lakini hapa tunazungumzia designing speed ya 160, hiyo standard yetu ya reli, uzito 60, passenger vyote vile. Lakini maana yake ni nini Mheshimiwa Rais katika yote haya? Ni kwamba tutatumia Lema standard. Standard ile ndio inayotuambia ujenzi wa tuta letu litakuwa na upana kiasi gani na zile layers zitakuwa ngapi. Kwa maana nyingine, kwa kutumia hiyo standard hii inatufanya reli yetu ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ifanane bila kujali anatujengea nani.
Okay.
Kwa hiyo tulivyofanya hivi ni kwamba kipande hiki anaweza kapata mtu wa kutoka labda China tuseme, kipande cha pili akapata mtu wa kutoka labda Marekani au Uturuki, au cha tatu akapata mtu kutoka South Korea, lakini tutakuwa na standard moja kwa sababu hizi ndio standard zetu ambazo treni yetu itajengwa yoyote atakayekuja.
Na wasimamizi ni wale wale mpaka mwisho.
Na wasimamizi ndiyo Mheshimiwa Rais, ni wale wale. Mheshimiwa Rais, inayofuatia ni mfano wa reli itakayojengwa. Hapo wamejaribu kuonyesha, lakini Mheshimiwa Rais, muonekano wa reli yetu utakuwa ni huu. Najua Mheshimiwa Rais unakumbuka kwamba tulipokuja wakati ule miaka miwili iliyopita tulikuelezea upana. Tunaposema standard gauge, maana yake ni mita kutoka hapa mpaka hapa ni mita 1.34, .34, .435 ndio. Na tunaposema mita gauge kwa maana ya ile ya kule, maana yake upana ni mita 1 tu, na ile ya Tazara Cape gauge, Cape gauge ni upana wake huu ni mita 1.06. Kwa hiyo ndio tofauti. Kinacholeta teknolojia kwenye reli ni utumiaji wa mawasiliano, technology. Ile signaling telecommunication inayofanya kuwa reli ya kisasa zaidi. Kwa Mheshimiwa Rais, karibu. Hii ni demo tu ya reli yetu itakavyoonekana, lakini tunakukaribisha kwa ajili ya kukata utepe hapa sasa. Sio mheshimiwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba Waziri wa Ujenzi, Kamati ya Ulinzi na Usalama, tafadhali tunaomba tusimame kwa nyuma. Kamati ya Ulinzi na Usalama. Baada Mheshimiwa Rais, nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anaweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli Kutoka kipande hiki cha Mwanza kuelekea Isaka leo siku ya tarehe 14 Juni katika eneo hili la Fela, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza. Naomba Tot Band, naomba sasa tuendelee na burudani wakati Mheshimiwa Rais akiwa anajiandaa kuondoka katika eneo hili la Fela kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Tot Band, tafadhali tunaomba burudani.
Yeah.
Rais wa Tanzania anafanya mengi. Hongera baba
Samia Suluhu Hassan.